Shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, na kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba nitakuwa ninaketi kitako na MCA wa kaunti hii ya Nairobi, anafahamika kama Mary Ariviza, kuweza kuzungumza mawili machache kuhusiana na ugatuzi na nafasi ya wanawake ama wale ambao wanaitwa wanyonge katika jamii. Hapo ni watoto, akina mama na wale ambao wanaishi na ulemavu katika ugatuzi. Zaidi ya hapo pia tutaweza kuzungumza mengi kuhusiana na miswada yake ambayo imeweza kuifikisha kuhakikisha kwamba wanawake na wale ambao wanaishi na ulemavu wanawekwa katika nafasi za mstari wa mbele humu nchini, vile vile katika kaunti ya Nairobi. Lakini pa kwanza ni pale alipoachia mwenzangu Kamche Menza akizungumzia ile kongamano la ugatuzi ambayo liko katika eneo ya Wote, kaunti ya Makueni, na ningependa tu kukuuliza mheshimiwa kuhusiana na swala hili la ugatuzi, labda nafasi ya wanawake ama nafasi ya watu ambao wanaishi na ulemavu katika ugatuzi kwa wapi? Inaridhisha?
Bado kuna changamoto.
Naam.
Watu ambao wanaishi na ugatuzi bado wanapigania kile tutasema haki zao. Unajua kwamba katika jamii zetu tulikuwa tunafikiria kwamba watu wakiwa na ulemavu ni watu ambao wamelaaniwa, watu walio na ulemavu ni watu ambao wako na laana na kadhalika. Kwa hivyo kwa wakati huu ambapo hali tumewekewa katika constitution ya 2010 mambo ya watu walemavu, watu wasio ulemavu utaweza kuwa wa kutembea ama wa kusikia ama wa macho. Watu wamegundua hii ni mambo tuko nayo na tutaishi nao kwa muda mrefu. Kwa hivyo vile tumewekewa katika 2010 constitution, tumeanza kuhakikisha kwamba katika hali ya ugatuzi tunaweka mstari mbele kutengeneza sheria, kwa sababu sisi kama MCA kazi yetu ni kutengeneza sheria, kuhakikisha kwamba mambo ambayo yanawahusu wananchi tunaweka mbele, yani representation. Alafu kuna ile ya kuangalia pesa zao ama rasilimali ambayo iko katika kila gatuzi inatumiwa vizuri na wale magovernors na wale watu wengine ambao wamepewa sheria ya kutumia hiyo rasilimali. Kwa hivyo hapo watu walio na ulemavu wako katika hali ya kuhamasisha kila mtu. Kwa mfano hata huku kwetu kuna wakati mwingine unaenda City Annex, City Hall kwenyewe, hata kwa assembly kwenyewe unapata kwamba hakuna lift. Inamaanisha kwamba watu walio hapa hawajui ya kwamba kuna watu walemavu ambao watakuja hapo na watahitaji kwenda mpaka sixth floor, watahitaji kwenda mpaka seventh floor, na hapo kama hawana lift hawatawahi kufika. Kwa hivyo inamaanisha kwamba lazima tuhamasishe wale watu ambao wako katika hali ya kuhakikisha mambo ya ulemavu inawekelea mstari mbele, na tuwe kila wakati tunawaeleza kwamba walemavu wako nasi na hakuna kitu tutafanya, lazima tu tuwashughulikie ili maisha yao yaendelee.
Naam, umetangulia vizuri kwa kusema kwamba wajibu wako kama MCA ni kuhakikisha kwamba unatunga sheria ambazo zinamsaidia Mkenya ama yule mtu ambaye ako katika gatuzi yako. Umeweza kuwakilisha, umeweza kujulikana na kusikika katika mstari wa mbele kabisa kutetea wanawake vile vile na watu ambao wanaishi na ulemavu. Hivi majuzi, wiki iliyopita, uliweza kuwasilisha mswada kuhusiana na watu wanaoishi na ulemavu. Labda utueleze zaidi kuhusiana na huo mswada na labda lengo lako la kuwasilisha hoja hiyo ama mswada hiyo ilikuwa ni gani?
Kwanza tukianza, kuna mswada ambao uliletwa katika bunge letu kabla sisi hatujakuja hapo.
Naam.
Huo mswada uliletwa katika mwaka 2015, yani 2015 Act of People Living with Disability Act of Nairobi County Assembly. Huo mswada uliletwa na ndugu yangu ambaye sasa hayuko hapo County Assembly, lakini ni act na inamaanisha ni sheria. Huo mswada unamaanisha kwamba watu walemavu wanatakana wasaidiwe vilivyo. Kuna bodi ambayo inatakikana ikuwe set up. Hiyo bodi ndio bado haijawekwa. Wakati serikali iliyopita ilitoka, Ile ilikuja hapo, tulikuwa na changamoto na wengi wetu tunajua tulikuwa na changamoto mingi sana hapo Nairobi.
Naam.
Tunafuatilia ili hiyo bodi iwekwe, kwa sababu hiyo bodi ikiwekwa tu watu walio na ulemavu wataweza kupata usaidizi sana. Hiyo bodi tutaweza kupata ni walemavu wangapi ambao wamekaa Nairobi, hao walemavu waliokaa Nairobi ni wa jinsi gani, kwa sababu ulemavu ni wa aina nyingi.
Nyingi.
Kwa hivyo hiyo bodi tunachangia, na nimeweka motion ambayo imesema kwamba hao watu vile hiyo bodi iliwekwa haikukuwa gazetted, yani haikuwekwa katika Kenya Gazette. Kwa hivyo tunatarajia kwamba itawekwa katika Kenya Gazette, na tulienda mbele tukahakikisha kwamba katika budget ya 2021 2022 kuna milioni 25 ambazo zimewekwa ili hiyo bodi ianze mambo yake. Na hayo mambo ni ya kwamba ihakikishe kwamba tunajua ni watu wa aina gani ambao wana ulemavu Nairobi, tuhakikishe ya kwamba huo ulemavu unasaidiwa kwa njia gani, kwa sababu vile unasaidia ulemavu wa macho sio ndio unasaidia mtu ambaye ana ulemavu wa miguu na mikono na kadhalika. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba Her Excellence Governor Kananu vile ameingia, tunatarajia kwamba haitakuwa na shida, anapenda walemavu, amefanya kazi na sisi na tuna uhakika kwamba hiyo bodi itatengenezwa, na nimepass motion ambayo inasema kwamba vile hiyo bodi iliwekwa kwa gazette haikukuwa functionalized, yani haikuwekwa ianze kazi yake. Kwa hivyo inatakikana aiweke vile ilivyo, kwa sababu tukianza tena tunaanza bodi mpya iwekwe tena, wafanyiwe msasa, tujue ni nani ataweza kuchukulia, itachukua tena miaka ingine mbili. Kwa hivyo tunataka hii bodi iwekwe vile ilikuwa imewekwa na haikuanza kazi, na tumeweka motion, kwa hivyo iko sheria, inatakana tu iwekwe katika Kenya Gazette ili ianze kazi. Pia hivi juzi niliweka motion ambayo inatakikana isaidie watu ambao wana ulemavu, na niko kwa trade committee pia. Wapatiwe ruhusa na county government ili wafanye biashara ndogo ndogo katika sehemu kadhaa za mji. Kwa mfano katika kona, na hii mambo iko katika nchi zote za ulimwengu. Nilikuwa New York nikapata mtu anauza katika kona fulani matunda, yaani salad. Na inakubalika, huyu hata hakuwa mlemavu, lakini inakubalika. Mlemavu ataweza kupatiwa ruhusa ya kuuza vitu kama hivyo, sweets na vitu kidogo kidogo katika kona pale anajipanga. Na sheria pia iweke kama itaweza kuweka ili wasilipishwe ushuru mkubwa sana hii, kwa sababu ni watu tunataka affirmative action ili wawe kujitegemea badala ya kuombaomba ama kukaa duni katika nyumba zao.
Umezungumzia swala nzuri, swala la kuweza kujisimamia hata kwa watu ambao wanaishi na ulemavu. Kuna pendekezo na tumeona miradi tofauti ya kuweza kujenga masoko, ili sijui kama pia watu wanaoishi na ulemavu kama wamepatiwa nafasi sawa na wale ambao labda hawaishi na ulemavu. Vile vile kuna swala la usalama ama security. Mara kwa mara utaona hawa askari wa kaunti ya Nairobi wakifurukishana na wale ambao ni wachuuzi katikati wa mji. Labda mswada huu ama pendekezo hili umeweza kuzingatia masuala yale?
Swala lako la kwanza ni nzuri mno. Kuna masoko ambayo imejengwa.
Naam.
Sifikirii hiyo bodi kama ingekuwa ndiyo ingefuatilia. Na mimi niko kwa trade. Masoko imejengwa hapa Westlands, masoko imejengwa Dagoretti Corner, kuna sasa ya Moriro, na watu wako na ulemavu hawajawekwa mstari mbele. Na hii ni serikali kuu ambayo inafanya kazi na serikali ya county government ya Nairobi, natakikana ihakikishe ya kwamba hivi vitu vikipewa, kwanza hii ya Moriro, ya Kangundo Road na kadhalika, watu walio na ulemavu wanatakikana wawekwe mstari mbele, wapewe at least 5% ya hizo stalls ndio wapate kujimudu kimaisha. Kitu kingine ni ya kwamba kuna nyumba, there is the urban renewal ambayo ni agenda ya four, one of the four ya national government ya rais wetu Uhuru Kenyatta, ambayo inasema kwamba inatakikana watu wawe na nyumba ambazo wataweza kukaa.
Hiyo agenda ni nzuri sana, na hapa Nairobi kuna renewal, yani hizi estate za zamani kama Maringo, Majengo, Hamza, Uhuru, Jerusalem na kadhalika, na hata zingine ambazo ziko huu upande wa Westlands kama Woodley na kadhalika, zinatakikana zifanyiwe renewal, yani mijengo mipya za kisasa zijengwe, na hao watu wa zamani watapewa ruhusa ya kuwa tenants ama walipe kwa polepole kwa county government ama wanunue. Kile ningesema kwamba ni vizuri watu walio na ulemavu wawekwe tena mstari wa mbele, na ndio tunataka hii bodi iwekwe, kwa sababu hiyo bodi ikiwekwa watahakikisha kwamba hizi mijengo zikija, watu walio na ulemavu watapewa nafasi ya kupata hizo nyumba, hata kama ni kulipa kama wale watu waliokuwa wakiishi hapo zamani, kwa sababu watu waliokuwa wakiishi hapo zamani naona kuna vile wanapangilia watalipa rent ambao wamekuwa wakilipa pale walikuwa wakiishi zamani kwa muda mrefu sana, lakini watakuwa wakilipa county government. Hiyo inatakikana ifuatiliwe na wale watu walio na ulemavu, kwa sababu wakati mwingine hawatapata hizi mortgage. Mortgage kuna vile unatakikana uweke 10% ama 12.5% ya kile unanunua. Kwa hivyo itakuwa ngumu kwa hao kupata hii 12.5%. Alafu ndio wapewe mortgage kutoka kwa bank. Kwa hivyo ni vizuri tukihakikisha kwamba watu walio na ulemavu wanapewa mstari wa mbele kupewa hizi nyumba, otherwise tutapata kwamba watu walio na ulemavu hatakuwa wamepata hizi nyumba zikijengwa. Kitu cha pili ni ya kwamba hizi nyumba zikijengwa, most of it ni high rise, yani ni nyumba za magorofa.
Naam.
Kwa hivyo watu walio na ulemavu ni vizuri wapewe kipaumbele, wapewe nyumba ambazo ziko upande wa chini kuliko kupewa zile ziko 7th floor, kwa sababu lift zetu sisi twajijua wenyewe. Kuna vile hatufanyangi renovation na repairs. Kwa hivyo kuna wakati hizo lift ambazo tunasaidiwa kuwekewa ndani zitakuwa hazifanyi kazi. Kama hazifanyi kazi, mtu aliye na ulemavu hatafika kule juu. Kwa hivyo wapewe pia nyumba za chini ili lift kama hazifanyi kazi wataweza pia kuingia kwa nyumba zao. Yeah.
Shukran, tutazidi kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na swala hili tukijua kwamba tuko katika kuanzia jana mpaka tarehe 10 Disemba tuko katika zile siku 16 za hamasisho dhidi ya dhulma za kijinsia, ambapo tumeona wanawake wengi pia na wanaume wakiweza kudhulumiwa na kuwa walemavu. Je, siku hizi tarajio lako ni lipi katika siku hizi 16?
Tarajio langu ni la kwamba tutahamasisha ya kwamba gender based violence si ya wanawake peke yake.
Naam.
Kuna wanaume wanadhulumiwa pia. Na pia sisi kama Nairobi County Assembly, sisi wanawake tulikuja pamoja, wanawake wa Jubilee na wanawake wa ODM, na tumepass bill ambayo na wanaume wengine. Kuna wanaume wako very gender friendly. Kwa sababu hakuna mwanaume alisema isipitishwe.
Naam.
Tumepass Gender Based Violence Bill 2021 ambayo 2021 ambayo ililetwa na Nyambura, Honorable Nyambura alileta hiyo, na kuna ile ya safe houses ambayo ililetwa na Honorable Waithera. Hizo bills, moja ni bill na ingine ni motion. Ni ya kwamba tuweke safe houses ambazo zitaweza kusaidia wale watu ambao katika jinsia yoyote, itaweza kuwa ya mwanaume ama mwanamke.
Naam.
Katika kila sub county tuweke safe houses ambao watu wataweza kukimbilia, na tunasema kwamba hizi safe houses sio lazima ukiwa Kibera na hiyo safe house iko Kibera uwekwe, ukipatikana mabaya unawekwa kwa hiyo ya Kibera, utaweza kupelekwa Kasarani ili wale watu wamekufanyia madhambi wasijue uko karibu bado na hao. Kwa hivyo hizo safe houses pia tunasema ziwe katika every sub county na 12, 17 of them. 17 of them tukichukua tatu ama nne tuweke kwa wanaume ni vizuri, ili wanaume wetu ambao wako katika hali mbaya, kwa sababu kuna wamama pia wamekuwa si mchezo, wanadhulumu wanaume. Kwa hivyo mwanaume ataweza kwenda hapo na apate usaidizi pia.
Naam.
Wakati huu wa corona ambao tulikaa ndani ya manyumba, tumekuwa na gender based violence ikienda juu, yani iki escalate, na ni vizuri tujue kwamba Hii pia inamaanisha kwamba lazima tuangalie watu ambao wako na ulemavu, kwa sababu wakikaa hapo wanadhulumiwa kijinsia, wanadhulumiwa kimapenzi, na kuna pia physical na emotional violence ambayo wanaenda through. Kwa hivyo pia watu walio na ulemavu wanatakana wapate vile wataweza kusaidiwa katika hizo nyumba, safe houses. Kwa hivyo sisi tunaendelea na tunajua kwamba hizo zikikuwa affected itakuwa vizuri.
Naam. Lakini mtazamaji, nilikuwa naye Mary Ariviza hapa studioni tukizungumza mawili machache kuhusiana na ugatuzi na nafasi ya wanawake na wale ambao wanaishi na ulemavu. Nitakupa fursa dakika 3 tu kutamatisha kuhusiana na swala na tamasha lile ama kongamano lile la Devolution, vile vile maneno yako ya mwisho kabisa, labda kumtia nguvu gavana mpya wetu wa Nairobi.
Asante, nilikuwa Makueni. Kitu cha kwanza ni ya kwamba Makueni iko juu.
Naam.
Na natarajia kwamba Makueni watalete gavana ambaye atakuja, kwa sababu ule yuko Profesa Kivutha Kibwana anatoka.
Naam.
Maendeleo ambayo Makueni ni makuu, na nilikuwa huko na nikasikia vizuri kwamba ugatuzi unafanya kazi na lazima tuhimize kwamba ugatuzi uendelee. Kwa hivyo tunatarajia kwamba mambo ya climate change vile tumesikia, na mimi ni immediate chair wa agriculture, tunatarajia kwamba mambo ya climate change lazima tuiangalie vizuri, kwa sababu tusipoiangalia hata kwa mfano ukiweka kuku ile mabakio yake utaweza kutengeneza ikawa ukapika na chakula nacho unatengeneza hii inaitwa gas ambayo inatokana na biogas na kadhalika.
Biogas.
Kwa hivyo vitu kama hivyo, alafu ile inabakia unaweka kwa shamba inakuwa kama mbolea. Kuna hii pia huko niliona kulikuwa na hii gari ambalo linaendeshwa na stima na kulikuwa na mashine ambayo ina charge. Kwa hivyo we are ahead and tukiendelea hivyo tutakuwa vizuri sana na tutaendelea.
Naam. Naam.
Kitu kingine ni ya kwamba naweka mkazo ya kwamba tumeona gymnastic mingi Nairobi na tunaweka dada yetu Kananu, kwa sababu siku hizi na internet vitu zitaweza kutengenezwa na vikawekwa. Kwa hivyo aendelee na kazi yake.
Naam.
Gavana wa zamani amwachie nafasi afanye kazi yake na tuache gymnastic mingi, kwa sababu wakazi wa Nairobi wanahitaji services na hizo services huyu ataweka.
Shukran.
Kitu kingine ya kwamba mimi mwenyewe ninaenda hii 2022 tuko na elections na mimi nahimiza kina dada msingoje mpewe viti, tusimame imara. Kama mimi nasimama kiti cha ward ya Kilimani, tusimame na tusingoje tupewe.
Shukran.
Asante.
Shukran. Naona hapo itakuwa ni nukta nzuri zaidi kuachia. Mary Ariviza, tunashukuru sana kwa kuweza kuja kuwa nasi asubuhi ya leo. Natumai nitakualika tena tuweze kuzungumza nafasi nzima ya mwanamke uongozini, maanake ni nafasi ambayo ni muhimu kwetu kama jamii na kwetu kama taifa. Mtazamaji, ni hayo tu asubuhi hii ya leo. Shukran sana kwa kuweza kuungana nasi. Sasa tumefika tamati ya kipindi Kudzacha. Hadi wikendi ijayo, barikiwa.